Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu popote ulipo na unapotufuatilia. Haya ni matangazo kutoka katika viwanja vya kimataifa vya maonesho ya 49 Sabasaba. Mimi naitwa Richard Steven na leo tupo katika banda la PSSSF. Hapa tumebahatika kuwa naye mkurugenzi wa mipango na uwekezaji. Ni kipi hasa anakwenda kuzungumza na kuwasihi wa Tanzania katika swala zima la kutembelea banda hili la PSSSF hapa Sabasaba? Tupate kumsikiliza hapa kile ambacho anachozungumza na kutuambia katika siku ya leo. Kumbuka ni maonesho 49 akiwa na kauli mbiu isemayo Sabasaba fahari ya Tanzania. Na mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana.
Na vyema ukaanza kujitambulisha kwa majina yako na cheo, lakini na kutuambia idara hii inafanya kazi gani na majukumu yake hasa.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Fortunatus Magambo, ni mkurugenzi wa mipango na uwekezaji wa PSSSF. Kama unavyojua PSSSF kazi yake kubwa ina kazi zake nne. Moja ni kuandikisha wanachama, mbili ni kukusanya michango, tatu ni kuwekeza michango iliyokusanywa kutoka kwa wanachama, na nne kulipa mafao kwa wanachama waliostaafu na wanachama tofauti tofauti wa mfuko. Kama ilivyo kazi yetu kurugenzi ya mipango na uwekezaji, kazi yetu kubwa ni kuwekeza michango ambayo imekusanywa kutoka kwa wanachama. Tunawekeza maeneo mbalimbali. Ukiangalia tunawekeza kwenye hati fungani za serikali, tunawekeza kwenye majengo, kwenye amana za mabenki na kwenye hisa za makampuni. Ukiangalia portfolio yetu, sehemu kubwa imewekezwa kwenye maeneo hayo, especially kwenye hati fungani za serikali ndio tumewekeza sehemu kubwa. Kwa maana gani? Kwamba hiyo sehemu ni salama zaidi kwa pesa za wanachama ambazo zinapatikana. Kwa hiyo niweza kusema kwamba kwa wanachama wetu kwa kweli pesa zao ziko salama na wakati wote zinapohitajika kwa ajili ya kulipa mafao yao pesa zao zipo. Hilo ndo naweza kusema. Vile vile tuna majengo ambayo yako sehemu tofauti tofauti za miji yetu. Dar es Salaam tuna majengo ambayo tunatoa nafasi za office space kwa ajili ya kupangisha. Mwanza, Arusha tuna nafasi. Kwa hiyo watu wanaotaka kupanga kwenye majengo yetu, nafasi kwa kweli bado zipo. Vile vile tuna viwanda. Bahati nzuri tangia awamu ya sita imeanza, kuna viwanda tumeshiriki kuvijenga. Kuna kiwanda cha ngozi Kilimanjaro, tunazalisha bidhaa za ngozi, na hata Sabasaba hii wapo wanaotaka kutembelea kinaitwa Kilimanjaro International Leather Industry. Vile vile tuna kiwanda cha machinjio ya nyama ya ng'ombe pamoja na mbuzi kwa Morogoro, Nguru Hills, pamoja na kiwanda cha chai Mponde. Hivyo vyote ni viwanda ambavyo tumevianzisha na tunawakaribisha wananchi waweze kutembelea mabanda yao kuona bidhaa zinazozalishwa kutoka kwenye viwanda hivyo.
Na mtazamaji, tumetoka ndani sasa tumekuja katika moja la banda la PSSSF ambapo hapa kuna bidhaa ambazo zinazalishwa na baadhi ya viwanda ambavyo vinasimamiwa ama PSSSF amewekeza. Tutuambia baadhi ya bidhaa. Ukiangalia hiki ni kiatu cha mtoto wa shule, lakini kinaonekana material ambayo ametumika ni material mazuri sana. Mtaalamu atatuambia hapa nini wanafanya, lakini pia namna ambavyo viatu hivi hutengenezwa na bidhaa mbalimbali. Karibu, tumekuwa tumezungumza sasa tumekuja kujionea. Naona kuna viatu hapa na bidhaa nyingine.
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli hiki ni kimoja wapo ya viwanda ambavyo vinasimamiwa na PSSSF. Kiwanda hiki kinaitwa Kilimanjaro International Leather Industry. Kinazalisha bidhaa tofauti tofauti. Ukiangalia hapa ni kiatu cha mtoto wa shule, kiatu safi. Ukinunua hiki kiatu kwa kweli umenunua mkataba. Mtoto anaweza kukaa nacho mwaka mzima bila kuharibika. Kwa hiyo hiki kiatu kinauzwa shilingi 45,000 tu. Tofauti na viatu vya Kichina unaweza kununua mara tatu mara nne kwa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waje wanunue hivi viatu kwa ajili ya watoto wao. Najua sasa hivi karibu shule zinafunguliwa kesho, waje wanunue kwa ajili ya watoto wao.
Namna pekee ya kupata haya yote ni kufika katika maonesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, lakini pia usiache kufika banda la PSSSF kwa maana kuna vitu vingi sana na vizuri.
Kuwa sehemu ya historia katika maonyesho haya 49 ya kimataifa ya biashara Sabasaba kwa kutembelea mabanda haya. Mimi ni Richard Steven kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media, ambapo popote tunakufikia tukutikie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.